Pesa yangu nyingi ya kwanza kushika ilikuwa 300,000 alinipa Diamond. Ni maneno ya Baraka Da Prince ambaye ameweza kufafanua jinsi gani ambavyo ugomvi wake uliweza kutokea baina ya Baraka Da Prince pamoja na Alikiba, huku akiwa anafafanua yote hayo ameweza kumpa maua yake Diamond Platnumz kwa kile ambacho alikifanya. Kwa mjibu wa Baraka Da Prince, anadai kwamba pesa yake nyingi ambayo alishika kwa mara ya kwanza ilikuwa ni pesa ambayo alipewa na Diamond Platnumz ambayo ilikuwa ni takribani kama 300,000. Kwa mjibu wa Baraka Da Prince, anadai kwamba baadaye yeye wakati wapo vizuri tu na WCB wanaongea vizuri, ndipo ambapo alivyoungana na Alikiba ndipo ugomvi ambapo uliweza kutokea, kwa kuwa baada ya Diamond Platnumz kuposti na yeye akaenda kucomment chini yake kwamba Diamond wewe ni Simba, ndipo ambapo wakati yeye Alikiba yuko Marekani aliweza kuiona ile na kumpigia simu na kudai kwamba kwa nini umecomment kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz, na ndipo ambapo chuki kaanzia hapo baina ya Diamond, Alikiba pamoja na Baraka Da Prince. Kwa mjibu wa Baraka Da Prince, anadai kwamba yeye kitu pekee ambacho kilimgombanisha yeye pamoja na Alikiba ilikuwa ni hiyo kucomment tu kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz, huku akiwa anaeleza kwamba yeye na Diamond walikuwa wako fresh. Walikuwa fresh tu, wanaongea vizuri, wanajadiliana kila kitu, lakini baada ya Alikiba kuweza kumkataza asiwe na comment kitu chochote kwenye ukurasa wa WCB wala kuwa na mahusiano na wasanii wa WCB, ndipo ambapo akaona kwamba sasa hapa maisha yanaweza kuwa magumu kama hakuna ushirikiano na kama watu wana roho mbaya kiasi hichi, basi hawa wanaweza hata kutiliana sumu. Kama ni kucomment tu ndo kunafanya watu tugombane na kufokeana kiasi hiki, basi akaona isiwe tabu, akaweza kuondoka kwenye hilo kundi, na ndipo ambapo baadaye Diamond Alikiba akawa anafanya vitu ambavyo vilikuwa kinyume na ambavyo havikumpendeza Baraka Da Prince, na hadi kufikia wawili hao kuweza kugombana kabisa. Mpaka sasa hakuna mtu ambaye huwa anamtaka kumsikia mwenzake.